Bana, kwenye skrini yako sasa hivi tuko na Brother Man Dully Sykes aka Timberland aka Mr Misifa aka Dully mwenyewe kabisa. Huyu hapo unavyomuona ametoka FNL, so tutapiga naye story moja mbili tatu. Brother, inakuwaje?
Mzuka kabisa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Shwari.
Bigi Bigi imekuwa ngoma kubwa, haijatumia nguvu kubwa, imeenda kwanza. Congratulations mzee.
Shukrani, asante sana. Namshukuru Mungu.
Nimeona support kubwa sana wasanii wenzio wameiposta na unaiposta sana kwenye Instagram yako. Hii inatafsiri nini kwenye muziki, Dully?
Tuishi na watu vizuri ili baadaye waje kukusaidia. Kwa sababu ni vijana wote ambao ni wanani na nini washikaji zangu ambao wameniposti. Yeah.
Lakini sasa hivi hatuoni hiyo support kama hii ambayo umepata wewe kwa wasanii wengine. Sasa hivi umekuwa na wasanii wana minuno sana. Kazi yako ukitoa pambania mwenyewe iende mwenyewe.
Sasa si ndio maana nakwambia inabidi uishi na watu vizuri. Unapoishi na watu vizuri itakusaidia. Ndio.
Okay, umekaa kwenye game kwa muda mrefu brother Dully. Umeona mengi, umeona vizazi na vizazi. Wasanii wengi wamepita kwako wameondoka. Ila umekuwa mtu hauna makuu, unakausha. Utaki zile sifa au zile legacy ambazo umezifanya watu wazitambue zaidi na zaidi, japo hata unawatoa wenyewe.
Mimi sijachelewa as long as na uhai basi kwangu nani mbona na msanii mwingine na wasanii wengine. Kwa hiyo nitazalisha wasanii wengine watakuwa na mimi. Yeah.
Lakini ila sasa hivi kwanza unaliacha.
Ah, hiyo sasa ya nini tena kurudi tena nyuma? Wala washakuwa wasanii waache waendelee, mimi naombea dua.
So kama wasanii wengine bana, wakitoka msanii kutoka unakuwa kama ugomvi baada ya kutoka bana ukatoka Dully.
Kwa nini bwana? Yesu anapata ugali bwana na kazi yake. Unamwombea Mwenyezi Mungu. Unapomwombea mwenzako na Mwenyezi Mungu anazidi kukupa. Na Margarita pale njoo.
Lakini hii unaizungumziaje brother Dully?
Ipi?
Labda uona mmiliki msanii akitoka na kama ugomvi na kwa hamna tena maelewano akienda sehemu nyingine.
Makubaliano hiyo inakuwa ni bila makubaliano. Lakini kama mkiweka mikataba chini namna nini, mimi nimechukua wasanii wangu nitawekea mikataba na tutasaini mikataba, tutaanza kazi serious, kwa sababu mimi nitapoteza, nitakosa kupoteza sasa, nitatumia pesa yangu kwa ajili yao ili hawa wapate nafasi. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mikataba na lazima tujue mimi nafaidika vipi na Margarita na anafaidika vipi. Yes.
Margarita, mambo vipi?
Safi naje?
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Sifa moja Dully Sykes akitoa chuma ujue chuma kweli kinaenda. Niambie mara kwanza ukutana na Dully Sykes mnakubaliana mipango ya kazi ilikuwaje?
Yeah, it was so dope kwa sababu nilifurahi kwa sababu ni msanii mkubwa. Ipo kwenye industry kwa muda mrefu, alafu pia ni ambaye ame maintain ile tuseme nidhamu kwenye game na mambo mengine kama hayo. So yani ilikuwa kwangu ni furaha. Yeah.
Kitu gani special umekiona kwako Margarita mpaka amekupa nafasi?
Nafikiri naweza. I got this talent, man. That's it.
Share experience yako kidogo kabla hujafika kwa Dully, mishe za kimuziki nyuma zilikuwa vipi, support upande kama hivyo?
Ah, the struggle was real. Like kuimba hapa na pale, kuimba kwenye band. Pia mwaka jana nilifanya mashindano ya BSS, Bongo Star Search. And thank God nilifanikiwa kufika mpaka finali. So that's it. Nahisi huko ndo kwenye michakato ikaanzia. Yeah.
Baadhi ya wanawake wanakutana na changamoto nyingi sana kwenye game, wakiwa wanaanza vitu kama hivyo, wengine wanatumika sasa kwenye upande wa kimahusiano vitu kama hivyo. Wewe umejipangaje katika hilo Margarita?
Ah, tuseme inshallah lolote litakalotokea Mungu atusaidie. Ah, yani hivyo. Sasa tutafanyaje?
Magumu sana.